Michezo na mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ. Sisi hapa tupo Mbezi katika stendi ya Magufuli. Na hapa hii ni katika hamasa ya Yanga. Tupo na Fumau Mashairi. Fumau, hamasa Mbezi.
Imewaka na imelipuka hamasa. Umati wa watu kama unavyoona mbele ya macho yako. I mean forward. Angalia backward. Watu wamejaa, abiria kwa juu wanaangalia, waliokuwa mbali wanasogea. This is Young Africans, my brother. Hii ni timu kubwa barani Afrika. Hii ndiyo timu namba 1 Tanzania nzima. Tanzania nzima. Nikwambie, Mwarabu anaenda kufa. Litapigwa pira ubaya pasi milioni zaidi. Kisasi tutajilipia, tutamkanda Belouizdad.
Hii jeuri unaitoa wapi kusema Mwarabu anakufa kesho?
We have a good team. I have a quality player like Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli and so on. Tuna wachezaji wengi. Sasa kwa nini tuogope? Kipi kinachofanya tuogope? Kitu kama hiyo.
Fumau Mashairi, ulikuwepo katika hamasa iliyofanywa Mbagala, Vingunguti na leo Mbezi. Unafikiri utofauti upo wapi kati ya Mbezi na sehemu zingine?
Hii stendi kuu, stendi kuu ina maana watu wengi hapa wapo. Mbagala wajitokeza wengi, kwanza sehemu zote wajitokeza wengi. Hii stendi kubwa na watu wamekuja kwa wingi kuifuata klabu yao.
Leo imekuwa kama surprise. Ali Shaban Kamwe naye akiweka bridge. Bado hatujakuona Fumau, au unasubiria kesho?
Mimi kesho. Njoo hapa. Mimi kesho. Wagadi wewe.
God Yanga, bridge imekubali.
Bleach imekubali mwanangu, viongozi wangu sema nataka tuanze shughuli. Kwa hiyo sisi tutapiga story. Pacome Day imefana.
Baadaye.
Tutafanya shughuli nzito kweli kweli baada hapa.
Lakini bado hatumuoni hapo kijana kuweka bleach.
Huyu sana mitihani leo, kesho asubuhi tunaye.
Na kesho asubuhi.
Atake atapata mpaka, yani namfagana mpaka. Ila kwa sababu ya kesho asubuhi, leo mwacha malizie na mitihani yake. Akimaliza kesho tunaye. Twende pale mbele pale tumalizane kwanza na semaji. Ninataka.